Alafu ghafla tu akatokea akakukuta uko mahali. Hata utasikia akiambia wengine, hii simu unatumia yeye ndiye alikununulia. So mtu ambaye anapenda kukumbushia makosa, ikiwa mnatoa hoja mahali, unajua wewe huwezi toa hoja na ujasiri,
Yeah.
kwa sababu ni rahisi sana akasema wewe hata upasi kuongea sana, so unajua tu chenye ulinifanyia wewe.
Yeah.
By the way, kukumbushia. So kumbukumbu hapa tunaweza tukapata kukumbusha kumbushia mtu, si ndio? Maana unaweza kumbuka kwamba fulani ulinikosea, lakini usianze kukumbusha yeye. Ukimkumbusha unaua ule ujasiri wake. Kuna kitu unaua ndani yake, unamnyima uhuru wa kwa associate na wewe. Unaelewa? Yeah. So nafikiri ndio unaona Mungu anasema sitakumbuka. Manake Mungu hakai aanze kukumbusha makosa yako. By the way, katika Kristo Yesu ukiona tu umeota ndoto, alafu hiyo ndoto inakuonyesha makosa yako, awe ni mtu mlikutana naye kwenye ndoto, anakaa Yesu Yesu hivi, alafu anakuonyesha kila kitu. Hii, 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 hii. Ukaamuka kwenye hiyo ndoto huna amani. Usianze kusema Mungu ako hapo. Maana Mungu anakuonyesha Kristo. Mungu anakuonyesha kasi timilifu. Mungu anakuonyesha penye kuna msaada. Lakini yule ambaye anakuonyesha makosa makosa, ndio sababu mimi husema hivi na nitarudia kusema. Ukiona Mungu amekuonyesha makosa ya mtu, kama tu ni Mungu amekuonyesha, one, amekuamini na siri. Wewe ni mtunza siri. Anajua vizuri umekomaa, hautatangaza haya maneno. Lakini wewe jiulize, ati Mungu amenionyesha na unatangaza vitu hizo. Ni Mungu yupi alikuonyesha? One, roho yako inaona. Roho ya mtu inaona mambo bila Mungu kuionyesha. Two, Mungu anaweza kuonyesha mambo. Three, shetani anaweza kuonyesha pia. Shetani akileta kwako, anatafuta nini? Mkosane, si ndio? Sasa wewe unakuta unasikia bibi ama bwana anasema Bwana amenionyesha kila kitu kuhusu mume wangu, nimejua kila kitu. Na wakati alikuonyesha umekasirika, umenuna, ni alafu unamwambia wacha kujifanya, najua kila kitu. Sasa mumeanza kukosania pale. Sasa hebu nikuulize, kama mtakosana mpaka ipelekee mharibu ndoa, Mungu alikuwa na nia gani? Kusema tu kweli. Sasa si kila vitu utaona kwa mtu unaanza kusema Mungu amekuonyesha. Mungu hawezi kuonyesha vitu ambavyo anajua hujakomaa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu moja nimesijatuma kwa group. Kuna mambo naweza ona kwa mtu lakini si Mungu amekuonyesha. Watu wengi kanisani wanaoitwa watoto hawachuangi mchungaji wao. Wengi. Na nina sababu na nitakuja wakati mwingine nitakuja kutuma kwa group ama nifundishe viongozi. Mungu akifaulu kukuonyesha side ya mchungaji, amekuamini. Na anajua una capacity ya kumwombea. Si utumie ule udhaifu wake kujianza kujiweka kwenye kiatu chake na kukaa juu. Kwamba unajua Mungu amenionyesha mambo yote ya mchungaji. Kuna wakati Mungu alimuonyesha Samueli habari zote kuhusiana na Eli, si ndio? Eli alikuwa na udhaifu wa nyumba yake, si ndio? Kutunza nyumba yake ilimshinda. Kuhani Eli. Na Mungu anaenda kwa kijana mdogo Samueli akamwambia kila kitu. Alijua Samueli ana capacity ya kumwombea asimame. Ana capacity ya kuhold haya maneno bila kushare na mtu mwingine. Lakini ukiona mtu anakurupuka anasema kila kitu mchungaji, Mungu amenionyesha kitu kwa mchungaji, si Mungu alimuonyesha. Kwani Mungu alijua utaropoka? Akishajua utaropoka atakuonyesha. Either roho yako yenyewe imeona au shetani ameleta picha mchungaji na kumpaka matope akijua kwamba inaenda, kwa sababu anajua mtomo wako na vile unakaa, Utaeneza kanisa lote matope hayo, mwisho wa siku kanisa lisambaratika. Haleluya.
Amen.
Sasa siku moja nitawafunulia, aidha nitatuma kwa group, sijui, uone mtoto hata kwenye watoto kanisani ni watoto, yani ukiona mtoto ambaye amejaliwa mchungaji kumpa siri yake ni bahati. Wengi unaweza jua kadogo, lakini hujui kila kitu. Chenyewe mchungaji anapitia wani mpaka set. Anaweza kuwa amekutajia hata si kuota kadoti kadogo, alafu wewe unafikiria unajua. Lakini ukijua mambo mengi anapitia, na ndio mchungaji akuelezee amekutrust. Amekutrust. Amen.
Amen.
So Mungu anafanya hivyo kazi yake. So tulikuwa tumesemaje? Si swala la kurejelea makosa hayo. Kwa hiyo katika wakati wote ule kukumbushia makosa ya mtu uharibu mahusiano. Ni lazima tujifunze kusahau yaliyopita na kuacha yaende kabisa. Ni lazima tujifunze kusahau yaliyopita na kuyaacha yaende kabisa. Sahau na uache yaende kabisa. Usiyapepe, usiyachukulie kabisa kama ni, yani acha ikae kama hakuna kitu kimeshawahi kuwepo. Lazima tujifunze kusahau na kusahau yaliyopita na kuyaacha yaende kabisa. Tuandika haraka tumalize. Tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi. Tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi. Tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi. Hatuweki kumbukumbu ya hayo tena. Tunaposamehe tunatoa msimamo sahihi na hatuweki kumbukumbu ya hayo tena. Unapoanza kusamehe mtu, maanake unaweka msimamo wa kutomkumbushia hata kama atafanyaje, hata siku moja. Usisimame na kumwambia unakumbuka ulichonifanyia. Na ukitaka kujua ndoa nyingi watu huwa wasamehani, wanasameana kila kinaitwa cha unafiki. Ndio sababu wakati ambapo inafika mwisho, kumbuka mlikuwa mkisameana, lakini ikifika mwisho unaanza unakumbuka, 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 na anakwambia na wewe kumbuka hii, na wewe kumbuka. Na kwa nini si mlikuwa mmesameana nyuma? So inaonyesha mlichofanya ilikuwa ni just unafiki au kwa msamaha. So tujifunze kufanya nini? Kusamehe. Tunapokuwa tunasamehe tunatoa msimamo sahihi, hatuweki kumbukumbu ya hayo tena. Hivyo hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu. Hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu. Yaani inamaanisha unapoamua kwenda kusamehe, inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu, hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea. Huyo mtu alitukosea, hata kama huyu mtu ametukosea na tumeachilia msamaha, mkikutana msianze kudiscuss hayo makosa tena. Mjifunze kuyaweka kando, muyaachilie yaende. Hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa makini na maneno yetu, hatutazungumza kuhusu makosa hayo tunapokuwa tunazungumza na mtu huyo, tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea. Wakati mmekutana na yeye, usianze kuzungumzia yaliyopita, hayo yalishapita. Tutakapokuwa tunazungumza na mtu huyo aliyetukosea, na hata tunapozungumza na wengine pia. Yaani unapokutana na huyo mtu, usizungumzie yale makosa, kukumbushia. Hata unapokuwa unakutana na watu wengine, usianze kuongelea makosa ya huyo mwingine. Maana naweza kusamehe, lakini nikikutana na mwingine namuelezea makosa.
Unanipata? Msamaha inamaanisha nikikutana na wewe sitakumbushia yale makosa, nikikutana na mtu mwingine sitaanza kuongelea yale makosa. Hiyo imekaa sawa? Ndio msamaha kwako na kwa wengine. Lakini unakuta mtu anasema amesamehe, lakini akikutana na wengine akianza kushona, anashona yale makosa kweli kweli. Inaonyesha hajasamehe. Na hapo nafikiria sisi wote tuko kwenye huo mtego. Ukweli kabisa, kama umeshaikosana na mtu mkasameana, ni rahisi sana mkakutana na mwingine mkajikuta tu mmesunguka, mkajikuta mnaongelea jambo hilo. Hiyo inaonyesha kuna udhaifu mahali. Tunaposamehe tuna kiasi. Tunaposamehe tuna kiasi, uvumilivu, wema. Narudia, tunaposamehe tuna kiasi. Ona, tunaposamehe tuna kiasi. So unajua kuna wakati mwingine sasa Karo umesamehe lakini ukakutana na huyo mtu, ukikosa kiasi unaweza stukia umelipuka paka ukamkumbusha tena. So kuna kiasi, manake nitaongea maneno machache. Kama ninamsukuma, unajua wakati mwingine ndio uongee, kuna kuanga na kamsukuma fulani kasema yeye ongea tu. Hata atachukulia kitu. Wewe ongea tu ndio achue yani. Utakuwa na kiasi, maanake utajizuia. Utajizuia kabisa, utakuwa na kiasi. So unaposamehe tuna kiasi, uvumilivu pia. Tuna uvumilivu. Sasa unaona uvumilivu unahusika katika msamaha bado. Maana lazima hata unapokutana na mwingine mnataka kuongelea mtu fulani, utakuwa mvumilivu kwenda kuongelea mambo, kukusakusa hayo maneno tena, si ndio? Au utakuwa mvumilivu wa kuto kuona kwamba huyu mtu maana anaweza rudi akukosee tena. Nitakuwa mvumilivu, ndarudi tu pale pale kumsamehe. Wema, alafu kuna upendo, kuna amani, kuna upole, vyote hufanya kazi pamoja katika msamaha. So tunasema kiasi, uvumilivu, wema, habari za upendo ambao tumesema inasaa haya yote, upole, vyote hufanya kazi katika msamaha. So msamaha wako lazima ukae katika haya. Haya, kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi, ambapo ni katika matamanio, ambapo ni katika matamanio, shauku, ili kujiridhisha tu. Kinachowazuia watu kusamehe ni ubinafsi, ambapo ni katika matamanio, shauku, ili kujiridhisha tu. Kujiridhisha. Uchungu nini? Hasira na uchungu vyote vinahusu ubinafsi. Hasira na uchungu vyote vinahusu ubinafsi. So kinachozuia watu kusamehe ni ubinafsi, ambapo katika matamanio na shauku, ili mtu afanye nini? Ajiridhishe. Mtu ajiridhishe. Anaona, unajua kutosamehe, kuna vile ambavyo unaona uko right, unajitetea, wewe una makosa, watu wakuona wewe ni mzuri. Ubinafsi tu. Tunapotembea katika roho ni kuhusu Yesu. Tunapotembea katika roho ni kuhusu Yesu. Aje tumalize na hivi vitabu. Petero wa kwanza 2:21. Petro hapa anataka kuongelea mfano wa Yesu katika barua yake ya kwanza. Anasemaje?
Petro wa kwanza
2:21 mpaka 23.
mstari 21 anasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Petro anatoa mfano wa Yesu.
Kwenye barua yake.
Akawaachia kielelezo, wafuate nyayo zake.
So Yesu alifanyaje? Aliteswa kwa ajili yetu, akawajia kielelezo, mfuate nyayo zake.
22. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Na huyo Yesu alisema wasamee, si ndio? Hawajui wanalolifanya. 23.
Anasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Na leo ukiandikiwa message kali, kuna watu wanajua kuandika message bana.
Wacha tu.
Mara that tukutanie kwa hewa huko.
Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Tambua kwamba hakulipa uovu kwa ovu. Yesu hakulipa hofu kwa hofu. So mtu anapokuwa amekukosea usimlipishe mabaya. Mabaya kwa mabaya no, hofu kwa hofu no. Tambua kwamba hakulipa hofu kwa hofu. Hakujaribu kulipisha kisasi. Hakujaribu kulipiza kisasi. Wengi ulipiza kisasi. Hakujaribu kulipiza kisasi. Tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Ulimwengu huu unalipisha kisasi. Sisi tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna na mtindo wa maisha wa ulimwengu huu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna na mtindo wa maisha wa ulimwengu huu. Unaweza kumbuka Warumi 12 kuanzia 1. Msifuatishe. Si msifuatishe sijui namna sijui watu. Alafu badala yake, kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna na mtindo wa maisha wa ulimwengu huu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna na mtindo wa maisha wa ulimwengu huu. Badala yake tunafuata mfano wa Kristo. Badala yake tunafuata mfano wa Kristo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutofuata namna ya mtindo wa maisha ya ulimwengu huu. Badala yake tunafuata mfano wa Kristo. So wakati mwingine mtu akikosea, hata kama amekoseaje, usifuate watu ambao husema kwamba wewe, unajua watu wengine unaulizanga watu wakupea ushauri, mtu anakuambia mimi naweza kushauri tu achana na wewe mjinga. Achana tu naye. Wewe ni mtu tofauti kabisa. Wewe unajifunza kusamehe na kuachilia bwana. Paulo alisahihisha mwenendo wa baadhi ya waamini katika kanisa la Wakorintho. Paulo alisahihisha. Tunamaliza hata. Tunamaliza kifungu kimoja. Paulo alisahihisha mwenendo wa baadhi ya waamini katika kanisa la Korintho ambao walijipeleka mahakamani mbele ya wasioamini. Paulo alisahihisha mwenendo wa baadhi ya waamini katika kanisa la Korintho ambao walijipeleka mahakamani mbele ya wasioamini. Yaani kuna waamini makosa walipokuwa nakosana katikati yao, kuna wale walikuwa wanaenda mahakamani kwa wasioamini. Mumekosana na muamini unampeleka kwa chifu. Waamini wakikosana si wanafaa watengeneze kanisani, si ndio? Wakorintho wa kwanza 6:7.
Wa 7, basi imekuwa upungufu kwenu kabisa
Paulo anaita hiyo kama ni upungufu.
kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi.
Mnashitakiana ninyi kwa ninyi.
Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Ukiendelea ukisoma muktadha kuanzia moja utaelewa hiyo story vizuri. Anasema mtu anakuwa anaenda kwa wasioamini kwenda kushtaki. Anasema afadhali hata kudhulumiwa, lakini si kupeleka muamini mwenzako kwa wasioamini. Sasa unataka mtu asiyeamini awashauri aje? Bibi na bwana mumeokoka, mumekosana, mnapelekana kwa chifu. Yaani upungufu wa ajabu sana. Watu wawili kupelekana kwa chifu, watu wameokoka. Wewe ndio usome wa Korintho vizuri hiyo 6 vizuri. Anasema kunako mtu wa hekima katikati yenu ambaye anaweza akasuluhisha habari hizi. Imekuwaje mnakosana mnapelekana nje kwa nini watu wasioamini? So muamini hafai, ukweli ni kwamba muamini hafai kwenda kusimama kotini umempeleka mwenzako. Aya, alikuibia kitu, mwamini mwingine, muamini mwenzako amekuibia kitu chako cha maana. Utafanyaje? Simtoe jibu haraka tumalize. Muamini mwenzako amekuibia kitu cha maana sana. Utafanyaje? Wewe utasamehe? Judy, utasamehe kweli? Amepiga mtoto wako na mnaishi naye ploti moja, kamuumiza. Siku moja Pastor Ezekiel Kangemi akawa anaenda church na mtoto wake Devi, Devi akiwa mdogo kama Iso. Wametoka kwa nyumba wanaenda. So mtoto mwingine wa plot karusha tu mawe pap, ikakonga mtoto wa pastor hapa macho, kaumia. Pastor alikuwa afanyeje? Angekuwa ungefanyaje? Simnipe jibu, wewe ungefanyaje mtoto wako? Wewe Fanueli wako huyu kapigwa macho na mawe na unaenda church. Utafanyaje? Na ameumia, si mchezo ati amekwaruswa. Amelengwa na mawe, imeumia, damu imetoka, macho imekongwa. Utafanyaje?
Unarudi wameniana
So unajua kutamka neno msamaha ni rahisi tu.
Ni rahisi.
Lakini utafanyaje? Kameumia. Sister Karo kwa plot. Karembo kako haka.
Kamegongwa.
Kakapigwa na mwingine vizuri vizuri. But we failed a lot. Mara kitu cha kwanza tu ni kuenda kutafuta ni nani huyo akafanya makosa baada anasileki. Kwanza mkabiliane na mwenye amefanya kwanza, si ndio? Kama ni kofi mpo, kesi baadaye. Mamake akija anamleta anamwambia alikonga mtoto wangu. Fundisha mtoto wako atapo. Vita ilikuwa ya watoto, sasa imekuwa ya watu.
Wazima.
So tujifunze kuachilia na kusuluhisha mambo kwa amani. Amen.
Amen.
So hii inamaanisha kwamba unaweza kutendewa vibaya. Hii inamaanisha kwamba unaweza kutendewa vibaya, kutanganywa na mwamini mwenzako pia. Hii inamaanisha kwamba unaweza kutendewa vibaya na mwamini mwenzako obvious, au kutanganywa na mwamini mwenzako. Mwamini mwenzako amekushona uongo. Kama vile Kristo hatutakiwi kulipiza kisasi, badala yake tunachagua kutembea kwa upendo kwa mwamini huyo. Narudia, hii inamaanisha kwamba unaweza kutendewa vibaya kanisani, manake kutanganywa na mwamini mwenzako. Sasa kama vile Kristo, maana tunamfuata, tunaika kwake.
Tumeambiwa kutoa hofu kwa hofu au kulipisha mabaya. Hatutakiwi kulipiza kisasi, badala yake tunachagua kutembea kwa upendo kwa mwamini huyo. Hiyo najua ni ngumu. Hapa sasa hii utanitanganya. Najua tu utanitanganya, lakini kuna mtu anasema moyoni, pastor, hujua vitu zingine lazima pia uangalie.
Hatutakiwi.
Eh?
Hatutakiwi.
Hatutakiwi kulipiza kisasi, badala yake tunachagua kutembea kwa upendo kwa mwamini huyo. Yaani huyo huyo mwamini aliyekutanganya, aliyekutendea mabaya kanisani. Tutembee kwa upendo kwa mwamini huyo. Utembee kwa upendo kwa mwamini huyo. So usilipize kisasi. Usilipize kisasi. Aya, tufanye ukiri. Sema, kusamehe ni asili yangu.
Kusamehe ni asili yangu.
Asili yangu katika Kristo Yesu ni upendo.
Asili yangu katika Kristo Yesu ni upendo.
Ninatembea katika msamaha.
Ninatembea katika msamaha.
Ninakataa kubaki na maumivu yeyote, uchungu, kutosamehe na uovu moyoni mwangu.
Ninakataa kubaki na maumivu yoyote, uchungu, kutosamehe na uovu moyoni mwangu.
Amen. Acha tushukuru alafu tuende.
Amen.
Unless kuna mtu ana swali. Any swali? Semana katopiki kanahusiana na msamaha si mchezo. Nakumbuka hatujajifunza yenyewe. Hapa tunagusia tu vitu zile basic, yani zile za kukusaidia ukiendelea kungojea wakati fundisho litatengenezwa kanisani. Walimu wetu watufundishe. Sasa ikifikia walimu wetu watufundishe, si unaona utakuwa ukielewa elewa haraka haraka. Sasa hutakiwi kukaa na machungu kanisani, si ndio eh?
Yes.
Maumivu, machungu, sijui what, moyo mzito kanisani. Ukifanya hivyo umejiondoa kwenye nafasi ya kusaidiwa na Mungu. By the way, hiyo tu ndio ukweli. Kuishi na machungu umejiondoa kwenye nafasi ya msaada wa Mungu. Maana Mungu anatumia hao watu kukusaidia. Kwa pamoja, hata kama mtu amekukoseaje, jifunze kuwa flexible. Niliambia mtu si ilikuwa jana, nikamwambia si miti inakosa, ni watu. Wewe unangojea mti utakukosea? Mawe. Na watu ndio watakukosea. So tafuta kuishi na watu sawa sawa, si ndio eh? Yeah, acha tushukuru. Baba, asante, tunakushukuru na kutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Linafanya mageuzi katika mioyo yetu. Baba, ukatusaidia likathibitike katika mioyo yetu. Ukatusaidia kulitenda neno lako, kulishika na kulieneza kwa watu wengine. Baba, asante kwa ajili ya kikundi hiki na kiombea uzima na uhai. Asante kwa ajili ya nuru katika kikundi, Baba yangu. Baba, asante maana unatuimarisha katika kikundi hiki, utusaidie kusonga mbele na kuendelea kujifunza neno lako katika usahihi. Baba, asante kwa ajili ya shauku ambayo Baba unaachilia katika mioyo yetu ya kuendelea na kutamani kukutumikia na hata kujifunza maneno ya uzima. Baba, asante maana wewe ni mwema milele na siku zote. Ukabariki kila mmoja, ukaachilie nuru ikafanya kazi. Baba, mahitaji yetu yakapata kufikiwa leo jioni hii. Dhihirika na tukapate kuonekana, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.